Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi la leo tunaangazia zile update katika mechi za kuchezeka hapo jana, ni katika mechi za hatua ya makundi kwenda hatua robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Siku ya jana kulikuwepo na tambo nyingi, lakini pia matumaini makubwa ya timu zote mbili, kwa maana ni Yanga Sports Club na CRBelouizdad. Wengi walikuwa wanawishi kuona timu yao inakwenda kusonga hatua inayofuata ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ni karimba lile ambalo Watanzania wengi ama timu ambao zinatumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani walisema kwamba walikuwa na kauli mbiu yao ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo ni slogan ambayo imetumika kwa miaka mingi hapa nyumbani Tanzania, lakini siku ya jana kulikuwepo na slogani moja tu, watu wakisema ni Pacome Day, ni kitaalamu zaidi. Hapa Tanzania iliweza kushuhudia moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na watu wengi wakiitazamia Afrika Mashariki na Kati. Ni mechi ya kusaka alama muhimu kwenda hatua inayofuata klabu bingwa barani Afrika, hatua robo fainali. Na katika msimamo wa kundi D, mechi ya jana ilipigwa ni kati ya wenyeji Yanga Sports Club dhidi ya CRBelouizdad. Siku ya jana mmoja ambaye aliweza kutanguliza Young Africans kufufua matumaini na kuweza kuwanyima furaha mashabiki wa CRBelouizdad, huyu si mwingine ni Mudathiri akijiita Muda Complex ama ni Mudathir Yahya zao kutoka kule Zanzibar, akiandikia Young Africans goli la kwanza. Lakini haikuishia hapo. Stephane Aziz Ki boy from Burkina Faso akaja akafungua ufunguo wa magoli katika ile goli la pili. Lakini Kennedy Musonda, huyu ni raia kutoka kule nchini Zambia, akaja akaweza kuelekea Young Africans goli la tatu. Lakini mwingine ni raia kutoka kule Ivory Coast, huyu ni Joseph Guede ambaye tunasema sasa hivi ile nuksi kutokufunga imeweza kuondoka, na siku ya jana akaweza kuandikia Young Africans goli la nne na kuweza kutamatisha dakika 90 Young Africans kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu na kuweza kusonga hatua inayofuata robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Huu hapa ni msimamo wa kundi D klabu bingwa barani Afrika. Nafasi ya kwanza imekamatwa na Al Ahly Sports Club ambao wao wana alama 9 wakishika nafasi ya kwanza. Yanga Sports Club ambao jana imeweza kumtandika mtu kusimamisha mnara 4G, yeye ameshika nafasi ya pili akiwa na alama 8. Lakini nafasi ya tatu imekamatwa na CRBelouizdad. Waarabu hawa watu wengi akiwapa majina ambao ni Waarabu weusi, wakishika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 5. Lakini nafasi ya nne imekamatwa na Medeama Sports Club, yeye akishika nafasi ya nne akiwa na pointi 4. Hivyo Young Africans ameweza kutinga hatua robo fainali kibabe kwa kishindo kwa kuweza kumchapa CRBelouizdad magoli 4-0 na kufanya kuwa na alama 8 na kushika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Mimi Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, lakini pia nenda kule Instagram tunapatikana kwa jina moja la Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.